Qur'an ikasema tena, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto jamani ni mapambo katika maisha ya dunia. Ili pambo lako liendelee kuwa zuri, iwe qurratu aini laka, burudisho la jicho lako. Mtoto yule ambaye unamuona mashallah mzuri, hasa anasema wanawachuoni, anapokuwa mdogo mdogo, ana miezi kadhaa, anaanza kuimba ile, anapiga piga kelele peke yake, utafikiri kama vile sio nataka kusema nini. Unahisi ni mtamu, hata ukimshika, ukimkombatia, hata ukimbusu, unahisi kama ana harufu nzuri ya aina yake. Akishafika miaka miwili, mjanja mjanja, anaanza kuuliza maswali, baba hii nini, hii nini, hii nini, raha tupu. Sasa ile raha iendelee zaidi, mfundishe na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanaweza kusema da, umri ule miaka miwili Qur'ani, nyinyi mmezidi bwana nyinyi. Hapana, kuna mambo madogo madogo. Lakini umri ule mtoto na niamkie shikamoo kusema hajui, kwa sababu bado ana miaka miwili, lakini anakupelekea kichwa, mkono kichwani. Kajuaje? Kajuaje? Sogezwa. Anasogezwa bichwa, anaambiwa haya amkia, inakwenda kumbe, kumshika kichwa mtu mzima kwa ndo kuamkia kumbe. Akishakuwa mkubwa, shikamoo. Ule kwa nini usimfundishe salamu alaykum? Wanahifadhi pale, wana kichwa. Akija mgeni anamkimbilia salamu alaykum. Akisalimiwa salamu alaykum, naye anaitika wa alaykum salam. Amkula, baba umeshiba? Nimeshiba. Sema alhamdulillah, alhamdulillah. Sio jamaa unamlea katika malezi ya Kiislamu. Haya hapo. Mtoto hajala tu kabla, baba osha mikono sio vizuri. Hakula kwa mkono kulia. Jamani, tukichunguzana hasa familia nyingi za Kiislamu, tutajikuta wallahi alazim wengi wetu kusema kweli hatuishi kama Qur'ani ilivyotuagiza na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali sasa utakuta mtoto anaweza akawa anamjua mchezaji wa mpira, mwigizaji, msanii. Na alhamdulillah sisi kwetu kwa Dar es Salaam msanii ina maana mbili, lakini maana kubwa msanii mjanja mjanja, tapeli tapeli, sio mtu kwamba mtazama yule msanii yule. Sasa alhamdulillah wakawapa majina usanii, na ni kweli wengi wao masanii, wasanii hasa mtoto anajua. Kuna kipindi kuna bwana mmoja mfupi mfupi hivi ana act sana hii michezo ya Khamis sijui. Sasa ikawa dunia nzima wanamwiga yeye akitembea. Anaanza kutembea hatua mbili, anarusha mguu wake moja hivi. Bwana we hadi watu wazima wanatafuta kuvunjika, watoto wote wanajipinda hivi, mmoja anarusha hivi. Mwambie mwanangu, hebu muige. Kuna mtoto mmoja sasa hivi wa Kiislamu katika ulimwengu wa Kiislamu anaitwa Yusuf Kalo, mdogo mdogo tu anahifadhi, anasoma Qur'ani masha Allah. Mwambie muige Yusuf Kalo, hata ajui kama kwa Yusuf Kalo, labda mwambie Yusuf Macho, atakwambia huyo yuko si yuko Simba, si yuko Yanga. Sasa Waislamu huku tulipofikia kusema kweli ni tatizo kubwa sana, lakini alhamdulillah hivi sasa baadhi ya familia inaonyesha kuishi na watoto wao vizuri, badala ya kutumia hii runinga inaitwa TV ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wanasema kwamba inategemea na matumizi yake. Ukitumia haramu haramu mutlaqan, ukitumia kwa halali inajuzu kuwa nayo nyumbani kwako. Na Sheikh Ibn Baz anasema inatakiwa mzazi aidhibiti kweli kweli TV kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko faida yake. Mwekee mtoto nda kazini, mtoto anaangalia vitu vya kipuuzi. Kila kubadilisha channel unakutana na vitu vya kipuuzi tupu. Labda kitu cha maana, taarifa ya habari, kutaka kujua kipi kinachojiri katika nchi au katika maeneo ambayo tunaishi. Hapo tu ndombolo kwenda mbele, sijui bongo flavor, sijui kitu gani. Sasa kama baadhi ya wazazi wanapokaa na kutazama filamu na watoto wao, mtoto anamjua Mpoki ni nani, Joti ni nani, mtoto anajua sijui Kanumba ni nani, mtoto anajua huyu ni nani. Sasa hivi baadhi Alhamdulillah ya wazazi wa Kiislamu wakichukua CD za mawaidha za mashekhi mbalimbali wakipachika, watoto nao wanaona. Mwishoni sasa hatimaye kuna baadhi ya familia zimesimama na watoto wanajua katika ulimwengu wa Kiislamu kuna wachezaji sasa wa Kiislamu vile vile. Yani natumia lugha insaha at-ta'bir, sikusudii mashekhe na wahadhiri na wachezaji, lakini nataka kusema kwamba kuna timu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kama ilivyokuja katika sura Yusuf kwamba waambie hii ndio njia yangu jamani, mimi nawaita watu waje kwa Allah na walingania kwa elimu, kwa hikma na busara na elimu na maarifa, mimi na inifuata. Ina maana kila mwana wa da'wa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasa wale duatul haqi wanaotoa da'wa za haki, wanaolingania mambo ya haki na kupiga vita mambo ya batil. Kwa hivyo watu wa Pangani na wapongeza jamani kwa hawa watoto ambao leo mimi nawaona wamejaa katika msikiti, na si kuwapongeza kwa mtindo tu, wallahi wengi wao wamependeza, na huu ndio Uislamu, kuwavalisha katika mtindo kama huo. Kesho kesho kutwa anakuwa mkubwa, haoni taabu kuvaa kiremba cha Kiislamu, kanzu kazoea kuvaa. Lakini baadhi ya wazazi wa Kiislamu unamkuta ana mtoto wa kike ana miaka 4 5, anamvalisha majinzi, maskin tight, si bado mdogo mtoto afuniki kichwa. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa unamkuza kitaiti tight, unamkuza ki body suit, unamkuza ki nini sijui top nini sijui kisharo baro, anakwenda anakuwa mkubwa yule miaka 10 15, anaanza kukuvunja nani sasa, mwanangu vaa hii, na una joto na no hivi, wewe ndio ulivyomzoesha. Uislamu unasema hata Ramadhani ikifika, japo hajafaradhishiwa kufunga, basi siku moja moja mwambie afunge. Akishindwa kabisa kumalizia, mwambie nyewe watoto kufunga kwenu ni saa 6 mpaka saa 6 mchana, anakula mpunga wake, mwambie wewe tayari imefikia hapo. Wanachuoni wanaelekeza hivyo, mkuze katika hali kama hiyo, mkuze Kiislamu zaidi. Kwa hivyo mimi nawapongeza Waislamu wa Pangani, alhamdulillah. Usiku kama huu jamani, saa 2:15 kukuta watoto kwa macho tena wamekuja kusikiliza mihadhara. Tena hapa tukaanza kuwahoji hapa, wewe kwa nini umekuja kwenye muhadhara? Anaweza ukamshangaa akatoa speech kuliko hata mkubwa. Kwa hivyo mimi niishie hapa kwamba mada yetu ya leo nani mbora wetu, na jawabu amejibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wetu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akafundisha. Watoto wa Kiislamu mupo? Hebu nyanyoni vidole niwaone kwanza. Fanyeni vidole hivi. Jamani, angalia hiyo habari hiyo. Tazama watoto hao karibia wapige bao watu wazima. Huko nyuma ndo mlangoni usiseme kabisa huko. Haya, tazama watoto hao. Huku sasa kushotoni kwangu sasa kwa Saimu gwao ndo usiseme. Watu wa Kiislamu hawa. Alhamdulillah. Ndio maadui hapa wakiona za Kiislamu, kwa sababu wao wamewekeza sana kwa watoto. Nursery school si kitu gani, kila kitu watoto wadogo wameanzisha. Siku hizi mpaka wanalelewa katika majumba ya ibada. Unamlea kumpa nini? Uji sijui kitu gani? Ndio wanakuzwa kiaina katika mazingira yale na malezi yale. Sasa si mmenyanyua mikono watoto wote, si ndio? Mnapenda kuwa nyinyi watu wa bora sana kuliko watu wote duniani? Sijawasikia watoto wangu. Mnapenda kuwa wabora sana kuliko hata watu wote? Haya, someni Qur'ani, hifadhini Qur'ani, kwani mtume wenu Muhammad anasema mbora wenu ni yule atakayesoma Qur'ani na akaifundisha. Na madrasa usisubiri kuchapwa na baba kwamba mchuo au mama kwamba uende ndio uende. Unatakiwa kudai kwenda madrasa kabla ya hata yeye kukwambia nenda madrasa. Na wazazi wa Kiislamu, hebu jamani, jaribuni kuwawekea mazingira watoto. Mtoto ukimtengenezea kanzu maalum, kiremba maalum, ya kuendea madrasa, viatu vyake vya madrasa makubadhi mazuri, begi lake zuri, atapenda madrasa kuliko shule. Lakini shuleni mavazi mazuri, buti zuri na pesa juu, 200 500 katumia mwanangu. Madrasa unamtosa sasa, anajua anaomba Jumatatu shule ifike, tunajua atapata shilingi ngapi? 200 500 kutumia shuleni. Anawaza zile kachori za shule. Madrasa hamna kachori wala sambusa. Madrasa apewe shilingi moja kusema katumia njiani. Madrasa akivaa kanzu imechanika mwaka 47, wallah. Madrasa suruali na tundu tena sehemu mbaya kabisa, mtoto anaonekana. Madrasa mtoto kavaa vazi jezi la maini figo Ronaldinho, anakwenda. Na walimu msikubali, kweni wakali. Akija na mavazi ajabu ajabu, hapana. Hapa sisi mavazi yetu mavazi fulani. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awakuze watoto wetu katika malezi yaliyo mazuri, na atusaidie katika kuwalea katika malezi mazuri, na atusaidie tuwafundishe na tuwasomeshe kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye waje kuhifadhi Qur'ani tukufu, na baada ya hapo waje kupata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waje kuihifadhi na kuifanyia kazi. Dakika 5 hizi zilizobaki ni saa 2 dakika 25. Nimeongozana na mwenzangu mmoja katika madai katika jiji la Dar es Salaam, tena wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ndugu yangu Abu Hafs Harun ibn Jum'an. Huyu kule Dar es Salaam wanamuita aka mzee wa Thulatha. Sasa kama uthulatha hujajua ni nini, ye mwenyewe atakuja kuweka taaliki zake katika ujumbe huu ambao tumeufikisha. Inshallah, pengine kama Allah atanijalia katika siku mbili ambazo tupo hapa Pangani, ile mada ambayo watoto wamenipelekea leo kuibadili, kama Allah atajalia tutaifikisha katika wakati mwingine. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ninaihusia nafsi yangu, kadhalika ninazihusia nafsi zenu juu ya umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ninawahusia wale vijana wote ambao wamefikia umri wa kuoa halafu wakaishi maisha haya bila kuwa na wake, katika mazingira tulionayo hivi sasa ya fitna iliyozidi ya wanawake kukhalifu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudhihirisha katika miili yao vile ambavyo havifai kudhihirika, basi waingie katika ibada ya kuwa na wake kwa maana ya waoe. Lakini vile vile nawahusia wale ambao wana mke mmoja kama taa ya pikipiki ambayo usiku ukisafiri ikizimika safari haiendi, basi Allah wajalie wapate mke wa pili. Na wale ambao wanawake wawili ambao kwa hakika bado hawatoshelezi, basi Allah wajalie wapate mafiga matatu ambayo ukiinjika chungu alau kinatulia vizuri katika jiko. Na wale ambao wanawake watatu kama mimi, basi wamalize idadi ya wanne kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Huu ni usia wangu wa pili kwenu ninyi katika usiku huu wa leo. Ndugu zanguni, tumesikia muhadhara mzuri ambao umejaa mafundisho yaliyo ndani ya Qur'ani, kadhalika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa ndugu yetu Abu Ibrahim Nurdin ibn Muhammad Al-Ahdal al-maarufu Kishki. Allah amlipe kheri na amjalie yote aliyoyaongea au aliyotukumbusha iwe ni katika uzani wa matendo yake mema kesho yaumul qiyama, yeye pamoja nasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mahudhurio mazuri ya watoto yanatupa ombwe sisi wazazi kwamba hawa watoto Wanahitaji kuhakikishwa wanaendelezwa katika kipaji chao hiki cha kuipenda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika umri huu wa utoto. Wale ambao Mwenyezi Mungu anawajalia kutembea, wanatembea sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Utaona ni mara chache sana kukuta muhadhara halafu kukawa na wingi wa watoto. Lakini mazingira tunayoyaona leo tena ni watoto ambao wana shaairu dini, ni alama kwamba watoto hawa wana mapenzi na dini. Sasa mahitaji yao haya na kipaji chao hiki kinatakiwa kilelewe na sisi wazazi, kuhakikisha kwamba tunakiimarisha, tunakiboresha. Lengo watoto hawa wakijua dini wakamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu mimi na wewe tukachukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii, kwa hakika itakuwa ni sababu kwetu sisi kuendelea kuombewa na hawa watoto baada ya kufa kwetu. Na hizi ni katika sadaka zenye kuendelea ambazo anazitengeneza mwanadamu Muislamu katika maisha yake haya ya dunia. Kwa hivyo tuhakikishe watoto hawa tunazidi kuwaendeleza katika kuifahamu dini kwa kuboresha taaluma yao, kwa kuboresha mazingira ya kusoma kwao, lengo waweze kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni fahari gani tunayoipata sisi kwa mtoto wa Kiislamu kuhifadhi majina ya makafiri wacheza mpira sehemu mbalimbali ulimwenguni? Unamkuta mtoto ukimuuliza, umeona, unamjua mchezaji fulani, anamjua si tu kuwa mchezaji, bali anajua anamiliki pesa kiasi gani katika klabu hiyo, analipwa pesa kiasi gani kwa wiki. Ukimuuliza bana nyumbani kwake pakoje, atakwambia anamiliki nyumba yenye thamani fulani, ndani ya nyumba yake ana kabati la nguo, kwenye kabati lake jinzi tu zinafika 200, t-shirt sijui ziko kiasi hiki, na mfano wa namna hiyo. Mtoto anahifadhi, watoto wa Kiislamu. Hatuhitaji kuwa na fahari ya kuwa na watoto wenye kutambua hili. Tunahitaji ufahari wa kuwa na watoto ambao wanakisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku waje wakifundishe baada ya kukifahamu. Hili ndilo ombwe ambalo linahitajika katika jamii yetu ya Waislamu. Na walilahi alhamdu, tunauliza, tunaambiwa katika wilaya hii ya Pangani takriban Waislamu ni 90%. Sasa 90% hizi zilindwe na ziboreshwe.
Ya kupasa mimi na wewe tulitambue hilo na tulifanyie kazi. Kizazi hiki ndugu zangu Waislamu si kizazi tena cha kuchezea, ni kizazi ambacho inatakiwa tukipandikize katika maisha ya Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa mimi ningeomba jambo moja kwa yule wingi wa watoto, ikiwa mimi kama amiri wa msafara, basi ningeomba wale watoto tungewapisha kidogo waje mbele inshallah, angalau kila mmoja amsalimie shekhe ili aone raha kidogo kwamba amemsalimia Shekhe Nurdin Kishki. Sasa hivi shekhe. Naona sasa hivi. Kila mmoja inshallah katika watoto basi waje mbele inshallah, wakiongozwa na mufti wetu hapa. Nani jina lake bwana? Ayman, Mufti Ayman, wakiongozwa na Mufti Ayman na mwingine hapa Ibn Uthaymeen wa zama hizi inshallah watakuja kwa ajili ya kumsalimia shekhe na ugeni uliofika hapa. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, tunawashukuru kwa hali na mali, kwa mahudhurio, tunawashukuru kwa maandalizi, na insha Allah tunawapendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu sasa inabidi shehe sio unamfunga kikishki au? Sasa angekuwa mstari mmoja sasa hivi pange mstari mmoja. Mari. Pangeni mstari kuanzia hapo kwenda hivi nyuma. Kurudi nyuma hivi wote. Mstari. Mstari yani unaanzia hapo. Haya haya haya. Saimu. Tengeneze mstari mwingine huyu. Weka nyuma. Saimu weke mstari hao, unajua mstari sasa.
Haya, watoto inshallah. Utampa mkono shehe, unapita unaelekea hivi unakaa kwa kule nyuma. Haya. Pita. Asalamu alaykum.
Ayman, pendeza bwana.
Haya, pita pita. Hebu shekhe ukachukua basi ambaye tayari Huyu unaitwa nani?
Hebu msikilize wewe.
Unaitwa nani? Kishki. Takbir. Wewe umehifadhi kidogo mawaidha ya Sheikh Kishki. Hebu tupe kidogo, eh?
Assalamu alaikum.
Eh?
Nastainuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu leo ya mauti. Mtu atakapotolewa roho anakuja malaika pamoja na malaika wamwambia, ewe mwanadamu, nimezunguruka mashariki na magharibi na kukutafutia wewe kiumbe wewe, aweza umebakisha maji ya kunywa, lakini nimekosa hata maji ya kunywa unafaa kunywa wewe. Wa pili anamwambia, ewe mwanadamu, nimezunguruka mashariki na magharibi na kukutafutia wewe kiumbe wewe, aweza umebakisha tonge la chakula, lakini nimekosa hata tonge la chakula. Leo ndio siku yenyewe, na hutotikisika wala hutotembea. Nchi yako Watatu anakuja anamwambia, nimezunguruka mashariki na magharibi kukutafutia wewe kiumbe wewe, aweza kutembea. Na mwisho anamwambia Suratul Mashariki na Magharibi, haneno, ewe mwanadamu, nimezunguluka mashariki na magharibi kukutafutia wewe kiumbe wewe, aweza umebakisha hatua za kupumua.
Tembea.
Ewe malakal mauti, kamtoe roho Musa. Ile amtoa Musa alimpiga ngumi mpaka jicho lake limeng'oka.
Takbir. Takbir. Ndugu Waislamu, labda nimbebe huyu Kishki wetu. Huyu ndo Kishki wa Pangani. Wa Sheikh Kishki, kama ulikuwa usikii, huyu jamaa kidogo anitoe machozi hapa. Maana ameongea uzito wa umauti. Anasema wewe mwanadamu, wakati roho inataka kutoka, anakuja malaika wa riziki, anakwambia nimekutafutia riziki mashariki na magharibi, sijapata ya wewe kula. Sasa ukiona mtoto kama huyu, ndugu zangu Waislamu, hii ndio faida, unaona faida ya watoto eh? Ina maana mtoto kama huyu ukiona ambaye ameweza anafikiria swala la umauti, wewe fikiria vipi wewe mtu mzima? Labda hapa ni mmoja Sheikh Kishki, umejisikiaje kuona Kishki wa Pangani ambaye atakuongea, nadhani ana umri wa miaka mitatu, mitatu na nusu, huyu hawezi vizuri. Umejisikiaje kuona kwamba anakumbusha mada hii? Nakumbuka umeitoa Tungi wewe, msikiti wa Tungi Temeke, miaka 7 iliyopita. Naam.
Na ndugu zangu Waislamu, huyu mtoto ndio mtoto wa kwanza ambaye alikimbilia kuja kunipa mkono hapa.
Allahu.
Sasa nilipomuona na kuja kutoa mkono, nikahisi mtoto atakuwa kidogo mjasiri huyu. Nikamuuliza unaitwa nani? Mwanzo akaniogopa, akaniambia naitwa Muhammad. Sasa hivi mara ya pili tena namuuliza, sasa unaitwa nani? Akaniambia naitwa Kishki. Akanistua kidogo. Lakini pamoja na haya kwamba ile khutba ya umauti kweli ambayo ina miaka 7 sasa toka tumeitoa alhamdulillah. Alipoanza kuhifadhi baadhi ya vipengele, hasa ile hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari kwamba Nabiyullah Musa alipotumiwa malakul maut alimpiga ngumi akamng'oa jicho, hadithi sahihi hiyo. Sasa hadithi ya ngumi pia kaihifadhi, kaona asije kama mtu wa ngumi ngumi huyu. Kwa hiyo mashallah ni mtoto mzuri na ni jasiri anaonekana, na ni neema kubwa kusema kweli kuona watoto wanahifadhi angalau hadithi mbili tatu kupitia katika vinywa wahadhiri au madai. Hii ni ishara njema kwa nyinyi Waislamu wa Pangani na Waislamu wote duniani.
Tukio hili kusema kweli ni tukio la kujifunza kupitia katika watoto wenu hawa ambao tumewaona, na pengine insha Allah huko tunakokwenda huenda tukatoa siku darasa kuhusiana na watoto wa Pangani. Inaweza siku mkasikia kwenye maredio tunazungumzia Pangani na watoto wa Pangani. Kwa hivyo mashallah, Mwenyezi Mungu awaweke watoto wote, na tuombeeni dua jamani, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, kwa sababu watoto wanatupa mitihani. Mimi huwa nahesabu ni mtihani mmojawapo ambao Allah anatupa. Sheikh, nipo mkono wako. Baadaye nataka nimuone babake. Babake yupo jamani? Ni yatima huyu. Subhanallah. Subhanallah. Anaishi na nani sasa huyu? Wajomba zake. Subhanallah. Basi tutaongea na mjomba wake baadaye inshallah. Inshallah.
Haya.
Muhammad Kishki, sasa wewe. Sasa waambie kabisa jina nimewawahi mimi. Sabaqakum biha Ukasha.
Allah.
Naomba jamani mjomba amwangalie sana mtoto. Muangalieni kwa macho mawili inshallah.
Ndugu Waislamu, nadhani tumepata faida kumuona Kishki mdogo yule inshallah. Na hii ndio natija na bishara njema inshallah ya mihadhara kama hii ambapo watoto wanakuweko. Wallahi, wakati tunaingia hapa tulikuwa tunashauriana na Sheikh Kishki baada ya kuona watoto. Sheikh Kishki akasema baba, tutazungumza nini? Maana mada ameibadilishia hapa mlangoni. Alipoona watoto akaona bora waongee ni yupi mbora wenu mwenye kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo mada hii ni mada ambayo adhim kabisa, ambayo itawavutia watoto, na kama mmeona hivi mtoto yule maskini yatima, tunawahusia wale ambao wanakaa na mtoto yule wamwangalie kwa hali na mali, wamwangalie kwa hali na mali, kwani wao insha Allah watakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdausi al-A'la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.